Mtazamaji wa Dodoma TV ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, na ripotia moja kwa moja kutokea hapa katika eneo la Bahi Road jijini Dodoma, ambapo kama unavyoweza kuona ajali imeweza kutokea hapa, ajali ambayo imehusisha daladala lakini pia gari kubwa, gari la mizigo. Kama unavyoweza kuona hapa, watu tayari wako hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea hapa, lakini pia askari tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kushuhudia ni kitu gani hasa kimetokea hapa, lakini kama kuna jambo lolote ambalo pengine wamekuja kwa ajili ya kuokoa, pengine wameshafika hapa tayari. Nitazungumza na baadhi ya wananchi wachache ambao wameshuhudia ajali hii, watueleze ni kwa namna gani wameshuhudia ajali hii, imetokea vipi. Tuende tukazungumze na baadhi ya wananchi ambao wako hapa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Mwinyi Maranda.
Bila shaka wewe ni shuhuda wa ajali. Hem, tueleze nini kilitokea hapa hasa?
Kilichotokea hapa ni dereva ambao sisi tunasema ni ajali hii imetokana na uzembe wa dereva na pombe wanazokunywa asubuhi kabla ya kufanya kazi.
Dereva yupi hasa?
Dereva aliyokuwa akiendesha gari la abiria aina ya Hiace. Dereva yule katoka mjini anaelekea Mkuungu, kafika eneo la tukio kahama kutoka barabara nyingine kwenda barabara ya pili na kufika mpaka kusababisha ajali. Kwa sisi washuhuda tuliomuona na kumkamata dereva yule, alikuwa amekunywa pombe. Kwa hiyo tuna uhakika na hilo. Askari wao wanawachunguza asubuhi kabla hawajaanza safari zao kwa niaba ya usalama wa abiria kama sisi tunaotumia usafiri huo.
Asante sana.
Asante.
Nizungumze na mwananchi mwingine hapa, naye pengine naye alikuwepo na alishuhudia pia ajali hii. Habari yako brother?
Salama, habari ya wewe?
Salama, tunaitwa nani bro?
Naitwa Shabani Maranda.
Hem, tueleze hapa, pengine wewe ndio umeshuhudia ajali hii. Nini hasa kimetokea hapa?
Huu moja kwa moja ajali, hakuna mtu anaitarajia kutokea ajali wala kuitengeneza ajali, ila ajali hii ni uzembe wa dereva, kwa sababu dereva alikuwa anaongoza chombo cha abiria amekutikana akiwa amelewa, na alomkabidhi chombo hakuangalia thamani ya watu. Hapa kuna tukio limetokea, kuna watu wamepata hasara, kuna watu wamepoteza nguvu kazi, japo hamna aliyopoteza uhai, ila kwa usahihi hata serikali yetu inachangia, kwa sababu ametoka sehemu kuna askari. Kwa nini umruhusu dereva aendeshe chombo akiwa amelewa, awe mlevi? Hiyo inakuwa sio nzuri.
Habari yako brother?
Salama.
Naitwa nani bro?
Naitwa Amani Edward.
Pengine hii ajali inasemekana kwamba dereva alikuwa amelewa. Pengine na wewe unaizungumziaje?
Blaza, alafu ni kawaida yao. Yaani kawaida yao kunywa pombe asubuhi muda wa kazi. Alafu kile ni chombo cha moto. Ndio imekuwa hivyo.
Nini sasa wito kwa madereva wengine?
Inatakiwa wasimamiwe waache kunywa pombe asubuhi. Pombe si unajua kama ina hasara. Na ndio kilichotokea.
Okay. Na nyinyi mlikuwa pia mmehusika kwa ajili ya kusaidia baadhi ya majeruhi waliokuwa hapa.
Tuligawanyika makundi mawili. Kuna ambao tulikuwa tunaangalia watu wasiibiwe, tunapambana na wizi waliokuwa wanataka kuiba, na kuna waliokuwa wanasaidia kama kaka mkubwa pale. Yeye ndo alikuwa anawabeba, si ndio tulikuwa tunakusanya vile vitu. Basi.
Asante sana kaka.
Nashukuru.
Mtazamaji, tumewatazama hapo mashuhuda wengi wakieleza kwamba chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa daladala ambaye inasadikika kuwa alikuwa amelewa kwa mujibu wa mashuhuda wa hapa. Kama unavyoweza kuona bado watu wako hapa, lakini askari tayari wameshafika hapa kwa ajili ya kuondoa gari ambalo limetumbukia katika eneo la mtaro hapa kama unavyoweza kuona nyuma yangu. Na nikwambie tu mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Dodoma TV, Instagram kama Dodoma TV, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Dodoma TV. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea pale. Mimi ni Tadei Tesha, nyuma ya kamera alikuwa director Noah.